Na nilivyokueleza Wambua hapo awali ni kwamba wale ambao wapo katika eneo hili la Bura, kaunti ya Tana River kwa sasa na wanahitaji huduma hii ya kufanyiwa upasuaji wa macho siku ya leo ni zaidi ya watu 250. Tayari tumeweza kuzungumza na baadhi yao hapo awali ambao walitueleza kwamba waliweza kukumbana na hali tofauti kufuatia wao kupoteza uwezo wa kuona. Kuna wale ambao waliweza kutuambia kwamba walipata hali hiyo kupitia mkasa wa moto. Kuna wale ambao wanaamini kwamba waliweza kupitia hali hiyo kwa uchawi, mambo ambayo wanaamini ya kitamaduni. Lakini wengi wao ambao madaktari tayari wameweza kuangalia hali yao ama kuweza kufanya ukaguzi wamefikia 100 kwa sasa, na wale ambao wamefanyiwa ukaguzi na madaktari ambao wana ujuzi huo wataweza kupelekwa katika upasuaji ama theater ama chumba cha kufanyia upasuaji hapo kesho asubuhi ama siku ya leo, ndiposa waweze kupata kuweza kuona siku ya kesho. Unavyoona hawa ni baadhi tu ya watu ambao wanaingia kwa sasa kuweza kuangaliwa na madaktari, na watakuwa wakielekea kwa upande mwingine kuweza kuangaliwa hali yao ya macho ndiposa waweze kufanyiwa upasuaji. Wacha tuweze kuzungumza na mama moja ambaye ametoka katika kaunti ya Machakos, ameweza kutafuta huduma hii kutoka eneo hilo. Mama, karibu kwenye KTN News. Labda tueleze hali hii imetokana na nini? Ongea tu, ongea, ongea, ongea tu.
Niongee. Hali hii imetokana na macho. Nimeshukuru kwa WARDA kwa ajili ya serikali imetuletea usaidizi. Sisi tumelemewa kutoka mwezi ya 7. Mimi nimekosa namna ya kutibiwa, mahali naambiwa niende, sikuenda kwa ajili ya kulemewa. Kwa hivyo mimi nashukuru.
Labda hali hii imetoka vipi? Umeamkia tu siku moja umepoteza uwezo wa kuona, ilikuwa vipi?
Mimi nimelemewa mwaka mmoja, macho ilikuwa inanisumbua sumbua. Mwaka wa pili nikaanza kulemewa nyumbani na kwenda mwezi ya 7 macho ikazima, nikawa sioni hata hakuna kazi mimi nafanya, nikukaa nyumbani. Kwa hivyo msaada ya serikali imeleta, nimeshukuru. Mimi nilikuwa nalemewa, hata kuna wengine wanalemewa. Kwa hivyo mimi nashukuru na matibabu ya serikali. WARDA, Mungu awabariki.
Na labda umejaribu kwenda hospitali na labda ungekuwa na uwezo wa kulipa, kama ungelipa ungeweza kugharimia?
Si nimelemewa kwa ajili sina nguvu. Sina pesa. Mi ni mkulima, kilimo imeleta shida. Kwa hivi nilikuwa nalemewa kusafiri kwa mambo kama hawa.
Okay. Labda unatumia kijiti kutembea, unatumia nini? Nani anakupeleka?
Mimi naona mwangaza kidogo wa kunizungukia, lakini barabara siwezi kuzunguka kwa barabara. Mwangaza ile iko naye najizungukia kwenda choo, najizungukia kwenda nyumbani, hapa nyumbani.
Lakini unahitaji kijiti ama umekosa uwezo wa kununua
Nachukua fimbo ndio nazungukia kama kuna kitu iko hapa mbele yangu na kwa ruhusa iniondokea ile yenyewe sioni huko chini.
fimbo? Okay. Asante sana. Huyo ni mwathiriwa mmoja wa wale ambao bila shaka wameweza kupitia. Wacha tuzungumze na daktari ambaye anafanya upasuaji siku ya leo. Daktari, karibu sana kwenye KTN News. Labda jitambulishe na leo ni siku muhimu pia kwa watu ambao hawana uwezo wa kuona. Ni nini labda unafikiria ukisikia hali hii, kwa sababu umefanya upasuaji mingi siku zilizopita. What comes to your mind labda?
Asante sana. Kwanza nashukuru nyinyi KTN kwa kuja kututembelea hapa pale tunaifanyia kazi. Kile kinakuja sana ni kwanza, majina ni naitwa Francis Leyan. Mimi ni mfanyi kazi wa organization inaitwa WARDA, Waso Resource Development Agency. Tuko na madaktari hapa, tuko na pediatrician ophthalmologist anaitwa Dr. Orlando, who is the head of the team. I have other doctors ambayo wako theater wanne. Hii team ndio tumeendelea na hii kazi, na kile kiko ni kwamba nina huruma sana kwa wagonjwa wangu, kwa sababu hawa ni wagonjwa ambao kweli wametatisika kwa muda, lakini tunashukuru ya kwamba tunaweza kuwafanyia. Tulete hapa ICAM na ndio inaendelea, and so far tangu tuanze hii kazi with those four surgeons tumeweza kufanya watu 100 Na kwa hii camp tunatarajia kukimalizia na watu karibu 250. Na watu ambao tumewakagua leo asubuhi ambao wana matatizo tofauti tofauti ya macho ni watu karibu 300.
Asante sana. Bila shaka ni daktari ambaye anaendeleza zoezi hili la kufanyia upasuaji au matibabu ya bure kwa wale ambao wamefika siku ya leo katika eneo hili la Tana River. Kumbuka hapo kesho ndio wengi wataweza kusaidiwa kufunguliwa ama kuweza kufanyiwa ile wanasema eye open, na tutakuwa ni wenye kukita kambi katika eneo hili la Bura hadi tuweze kuona iwapo wengi wao ambao wamefanyiwa upasuaji ama watafanyiwa upasuaji kwa saa moja au mbili zijazo kuanzia saa 8 hivi wataweza kuwa na bahati ya kuweza kuona au macho yao itaweza kuwa na uhai wa kuona. Wambua.
Naam, kutoka kaunti ya Tana River, asante sana Hamza Yusuf bila shaka kwa hiyo taarifa. Na hapo kesho basi vile vile tutakuwa tunaungana nawe na tupashe mengi zaidi na hasa kuhusiana na hawa ambao wanahitaji kupokea haya matibabu na upasuaji wa macho. Hebu sasa mtazamaji, ikiwa kama nilivyokujuza ni siku ya kimataifa ya kuangazia magongo meupe hapa duniani, kote duniani kunradhi, itakuwa ni siku njema ama ni nafasi nzuri tu kuweza kuzungumza na baadhi ya waathiriwa na tuweze kujua ni zipi changamoto ambazo wanakumbana nazo wale walio na matatizo ya kuona hapa nchini, na vile vile ni hatua zipi ambazo tunafaa kuchukua. Na hapo studioni, hebu nisonge pale mahali kuna wageni wangu siku leo tuweze kuzungumza nao na tuweze kusonga mbele kutoka hapa, tujuze ni changamoto zipi ambazo bila shaka wanakumbana nazo na suluhu labda ni nini kama sisi kwetu taifa. Karibuni sana studioni siku ya leo Eric.
Asante sana.
Naam, James, karibu sana. Na mtazamaji, basi naomba uandamana nami sasa hivi kwenye haya mazungumzo tuweze kuzungumza na wageni wangu wawili hapa, na nitawapa nafasi na wafahamu ndio, lakini kwanza nitawapa nafasi waweze kujitambulisha wana kina nani na vile vile wanafanya nini.
Asante sana.
Eric, tuanze nawe tafadhali.
Asante sana na ninashukuru KTN kwa kutupea hii nafasi.
Naam.
Kwa majina naitwa Eric Ngondi na mimi ni katibu wa chama ambacho ni Professionals with Visual Disability, also known as SOPVID.
Naam. Aha.
Na mimi ndio katibu kabisa.
Wewe pia ni mhandisi? Aha, hebu tueleze kazi zako mara nyingi unafanya nini?
Kazi yangu pia mimi ni mhandisi na nafanya mambo ya mazingira.
Naam.
Asanteni sana.
Mwana mazingira vile vile. Bwana James, tafadhali hebu jitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa James Chitechi. Mimi ni mwanafunzi hapa chuo kikuu cha Nairobi.
Naam.
Nafanya mazingira pia, lakini pia kando na hiyo najihusisha sana na mambo ya walemavu, kuwasaidia hapa na pale.
Naam. Aha.
Niko na ile kitu wanaita passion, so tunasaidiana pale na pale, hapa na pale.
Aha.
Then hii fimbo wako nayo ni ya at least kuzuia asianguke ama asiingie kwa mahdhara ama danger.
Aha. Naam. Aha.
So mimi nikiwa na yeye ako sure ako safe.
Naam. Na bila shaka mtazamaji, kama ulivyosikia pale, James na Eric wamekuja studioni siku leo. Tunaangazia siku ya kimataifa ya magongo meupe, tunaangazia hii fimbo aliyoshika hapa Eric, lakini la muhimu zaidi ni kuangazia matatizo ambayo yanakumba sana watu walio na tatizo la kuona ama ulemavu wa kuona.
Acha nikupe ushi.
Na Eric, tuanze na taarifa yako, labda ulizaliwa ukiwa hauna uwezo wa kuona ama ilikuwaje?
Hapana, hasha. Mimi nilizaliwa nikiona vizuri na macho yote mawili, lakini hapo baadaye nikakuja nikapoteza moja kwa ajali ambapo nilipigwa na wezi, nikapoteza moja, alafu tena baada ya mwaka ingine nikapoteza ingine pia katika ajali ya kupigwa na wakora.
Naam. Kulifanyika nini? Naam. Kwa hivyo ulishambuliwa na wakora mara mbili, mara mbili ukapoteza macho.
Hiyo ni mara mbili, hiyo ni bahati mbaya ndio.
Aha.
Lakini hata baada na hayo kusema kuwa kupoteza macho inaweza fanyika kwa mtu yeyote mahali popote na wakati wowote.
Naam.
So ni vizuri tukiangalilia hii mambo, na naona mmeangalia sana hii maneno.
Aha. Wakati huo labda ukishambuliwa ulikuwa kama umri gani? Ulikuwa miaka mingapi ama ilikuwa lini?
Hii ilikuwa miaka 7 tu imepita.
Aha.
Miaka 7 nilikuwa karibu 27.
Aha.
Wakati ukashambuliwa kisha ukapoteza macho.
Nikashambuliwa, nikapoteza macho, lakini maisha lazima inaendelea.
Ni kweli? Hebu labda tuangazie changamoto ambazo umekuwa ukipitia wakati huo baada ya kupoteza macho. Maisha yako yamebadilika kivipi baada ya kupoteza macho?
Kabisa lazima maisha yangu imebadilika na ingebadilika.
Naam.
Kwanza hiyo wakati nilipoteza macho nilijisikia ni kama pengine sina nguvu, lakini nikasaidiwa na familia na institutions na organizations ili kuamka kufika mahali ambapo nipo.
Naam.
Kuna institutions ambazo zinafanya mobility and orientation ambapo nilienda nikasomea.
Naam.
Hiyo ni changamoto ingine kwa sababu watu wengine hawapati hiyo opportunity.
Naam. Kwa hivyo labda changamoto ambazo unapitia kwa sasa ni zipi?
Mara kwa mara ni nyingi na pia siju naongelea juu peke yangu, kuna wengi, lakini
Naam. Ukiwakilisha hao wengi sasa.
kwangu ninaweza sema kwanza tuseme barabara zetu. Barabara zetu ambazo pengine wale walizitengeneza hawakufikiria juu yetu, kwa sababu mimi siwezi tembea na pengine kutembea peke yangu, lazima nitafute mtu kama James ama mwenzangu mwingine, na pengine kuna gharama hapo.
Naam. Naam.
So hiyo changamoto ya kutembea kutoka pale na pale. Pili, walemavu wengi na hata sio wale pengine ambao waoni, wengi hawapatiwi nafasi ya kufanya kazi, ingawa pengine wengine wamehitimu mashule, hawapati hiyo opportunity.
Aha. Naam.
Tatu pia ni wanamichezo. Kuna pengine wanamichezo ambapo wako na kipawa lakini hawajafikiwa, haswa walemavu.
Aha. Naam, labda James, kwa nini ukaamua kukita ama ukaamua kujitosa katika kuwasaidia hawa watu walio na ulemavu wa kuona? Labda nini kilikuwa kichocheo kikubwa?
Kabisa kabisa, swali nzuri. Mimi kichocheo kilikuwa ni mahali nilitoka, kuna watu walio na ulemavu sana, nimeishi kuwaona.
Naam. Naam.
So venye nilikuja kukutana na hawa, ndio nikamuuliza, wewe ulipata aje huu msiba? Akanielezea, nikamwambia ndio tunaweza saidiana na pia tutafute kitu tunaweza fanya ili tuweze kutoa wale ambao hawawezi kujisaidia, tuweze pia kuwasaidia watoke kwa zile shida.
Naam.
Then kitu ingine nikaona ni vizuri pia ukitarajia mema ufanye mema.
Naam. Aha. Naam, Eric, hebu nirudi kwako sasa na tuangazie, manake leo tarehe 15 mwezi Oktoba nafahamu kwamba ni siku ya magongo meupe ama ukipenda
White Cane Day.
White cane.
Yes.
Hii fimbo ulioshika kwa sasa.
Kabisa.
Hebu tuarifu labda hii fimbo inafanya kazi namna gani? Ina uwezo wa kukufahamisha mahali kuna hatari ama inafanya kazi namna gani?
Asante kwa hayo. Leo kama venye tunasema ni siku kuu ya hii White Cane Day ama imeita magongo meupe.
Magongo, naam, magongo meupe.
Na inatusaidia kwa njia mingi sana. Kwanza ni ishara ya kwamba mimi sioni.
Naam.
Nikitembea na hii wewe unaelewa kuwa sioni. So inakusaidia kujua mimi na wewe kwa mimi sioni. Pili ni kwamba hii kijiti inanisaidia kwa njia mingi kwanza. So nikitembea, ninatembea nayo, lazima kwanza unafunzwa kuitumia.
Naam.
Orientation and mobility. Kuna wale ambao wanafunza kama Kenya Society for the Blind.
Naam.
Sasa hii inanisaidia, ninatembea nayo, nikipata kitu kwa njia nagonga, ninasikia kuna kitu.
Aha.
Hii ni fimbo tu ya kawaida, na changamoto ni kwamba sio rahisi pengine kila mtu kuwa nazo, wale ambao waone kwa sababu ya gharama.
Naam.
Tuseme hii ni 5,000 hii moja.
5,000. Aha.
Zingine ziko hapo karibu 1,000 na ingine zote 1,000 na 5,000.
Naam.
Sasa sio kila mtu anaweza zipata.
Anaweza.
So ni vizuri organizations, serikali zikiweza hata kupea watu kama siku ya leo hizi bure.
Naam.
Tumeona kwa hapo ambao umeonyesha kuna mama anatumia kijiti kawaida.
Naam. Naam.
So hii inanisaidia pia nikitembea mahali kama nikipanda milima, nikiwa kwa ofisi, nikitembea kwa barabara, Inanisaidia juu kabla nigongwe ama nifikie kitu ninagonga.
Naam. Na labda swali moja ambalo mtu atajiuliza ni kwa nini ikawa nyeupe ama kuna rangi nyingine ambazo labda zinaweza pakwa kwenye hii fimbo?
Hiyo ni swali mzuri sana kwa sababu kihistoria hii fimbo ilianzishwa na hapo karne kama 3-4 zimepita, na watu ambao walikuwa wanazitumia, kwanza alitumia kijiti ya kawaida na akatembea, akaona kumbe haonekani, akaipaka nyekundu, rangi nyekundu.
Naam. Rangi nyeupe.
Akagundua pia kuna fimbo zingine zinatumiwa kila mahali na ni nyekundu. Sasa watu mwishowe wakaamua ishara ya mtu ambaye haoni ni fimbo ya nyeupe.
Nyeupe.
Nyeupe. Sasa fimbo zote za wale ambao hawaoni ni nyeupe. Hii ni chuma tu, hii ni ni chuma tu. Unaweza ifunga vizuri hivi na nitembee ama niweke hapa kwa meza.
Naam.
Kuna zile ambazo ni mrefu tu haziwezi fungika, siwezi kunja.
Hawezi kunja.
Na kuna wale ambao sasa kwa sababu pengine juu ya gharama wanachukua tu kijiti kwa mahali kama kwa misitu wanaipaka rangi, naona.
Nyeupe.
Lakini ni vizuri ikue juu hii sio nzito. Hii ni rahisi kuitumia na naishika mzuri, na nikiwa nayo nakuwa na confidence.
Labda swali moja ambalo mtu atajiuliza ni nikienda kichakani nikate fimbo ya kawaida kisha nipake ile rangi nyeupe, na kuna hii sasa ulionayo sasa hivi, kando na uzito, kuna tofauti nyingine yote ile?
Tofauti iko ile, unaona hiyo ni kama silaha hiyo yenye uko nayo unatoa kwa msitu.
Naam.
Ni kama silaha. Hii unajua unahitaji pia kusafiri. Ukiingia kwa matatu hii inaweza kunja vizuri, niweke kwa mfuko wangu niende.
Ukaweka kwenye mfuko wako.
Nikifika mahali ambayo pengine tunakula na wewe naweka kando. Lakini sasa hiyo fimbo kubwa nitaiweka wapi? Hata watu wengine pengine wanaona natembea na silaha.
Itakuwa wataona kwa labda wanahatarisha maisha yako karibu na wewe.
Kabisa, kabisa.
Na James, labda changamoto zipi ambazo unakumbana nazo la wakati unaongoza watu kama kina Eric kuwatafuta njia ya kutembea? Ni changamoto zipi ambazo unaona kwamba zinawakumba sana licha ya kuwa na fimbo kama hii?
Changamoto tunapitia ni mingi. Kwanza ukipita kama town, sema uko town, ile mentality watu wako nayo, mtu akiwa mlemavu ni mtu wa kuombaomba.
Naam.
So unaweza pita mahali ya ni kama mtu anakuona, ana hiyo mentality inakuja, huyu mtu anataka kuo.
Naam.
So you can find sometimes mtu anakupea do, yeah?
Naam.
Anampea do, hajaomba, so you want her ya nini?
Naam.
So it is like wanachukulia hawa watu ni kama hawajiwezi, ni kama watu wanaishi kwa msaada, but of which hata pia mimi nilikuwa naamini hivyo, but kuishi nao nimezoea, nikaona ni hivyo.
Aha. Naam. Sasa umezoea kwamba sivyo. Naam. Bila shaka mtazamaji, wageni wangu wawili hapa studioni James na Eric, tunazidi kuzungumzia hili swala ikiwa ni siku ya kimataifa ya magongo meupe ama ukipenda white cane, ambayo inatumika sana na watu walio na tatizo la kuona ama ulemavu wa macho. Na hivyo basi naomba nipate mapumziko, kisha tukirudi Eric atakuwa anatuelezea mengi zaidi, maanake ni mhandisi, ni vipi ambavyo anafanya kazi na vile vile katika kazi zake hii fimbo inamsaidia namna gani kama mhandisi na vile vile kama mwanamazingira. Usiende mbali.
This is KTN News.